Ya, nimekuwa nikisoma baadhi ya comment watu wakiomba michano. Let us go tukajifunza jinsi ya kuchana nywele. Tutaanza na kwa kuweka rollers kama ambavyo nimekuwa nikiwaelekeza. Utaanzia upande wa nchani kabisa na anayeweka ni mwanafunzi wetu. Make sure kama nywele imezidi basi unaitoa kama hivi ambavyo unaona. Yes, unaipunguza tu. So lazima uendelee nayo kisha utafunika rollers yako. Yeah. Kwa baada ya hapo sasa ataingia katika dryer na kukauka. Kisha kauka sasa inategemea sana wewe unataka kumchana vipi. Siku hii ya leo sisi tutakwenda kuchana kiduku, ni style mojawapo ambayo tutachana kwa siku hii ya leo. Nikiwa maanisha kwamba upande wa nyuma nywele utaibana, upande wa juu au upande wa juu ya kichwa chako mbele kabisa utaacha mawimbi. Yes, ni rahisi sana na hakuna ugumu wa aina yeyote ile. Naomba nikwambie kwamba make sure kwamba unaniachia comment katika sehemu ya comment. Ya style hii itapendeza sana in case kama utamchana mtu ambaye ametoka kuretouch hapo hapo nywele bado ina dawa. Lakini mtu wetu wa leo hajaretouch, tumetumia tu nywele ya kawaida ambayo imeshaotea, kwa itapendeza zaidi kama utamchana mtu ambaye tayari amekwisha kuweka dawa au nywele yake ametoka kuretouch, itakaa vizuri sana. Utapaka mafuta upande wa kwenye ngozi kisha utafanya massage katika ngozi yako, utaichana hivi kulia na kushoto utapakutanisha katikati kisha utabana na chupio. Baada ya hapo mbele utaacha mawimbi kama yalivyo, unaweza ukayachambua kidogo au ukayaacha hivyo hivyo. Kisha nitakwenda kuonyesha upande wa nyuma utakavyoonekana na upande wa mbele utakavyoonekana kwa uzuri kabisa. Yes. Na upande wa pembeni chana kabisa nywele ilale kabisa, isiwe na mawimbi mawimbi. Yeah. Tachana hivyo. Baada ya hapo upande wa nyuma utaonekana kama hivi na upande wa mbele utaonekana kama hivi. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Niseme asante kwa kuangalia na hakikisha una subscribe channel yetu. Bye bye.